Moja ya nyota ambao wamekuwa gumzo katika kandanda ya Tanzania katika ligi kuu ya NBC ni Jean Charles Ahoua, Mr MVP, nyota ambaye msimu jana alifanikiwa kushinda tuzo ya kuwa mchezaji bora wa ligi A, ligi kuu ya Ivory Coast, na sasa yupo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa msimu wake wa kwanza na ameanza vizuri mpaka wakati huu. Hapana shaka katika usajili mkubwa ambao wameufanya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha lililopita la usajili, kwa maana dirisha kubwa la usajili wa msimu huu 2024 2025 katika mashindano mbalimbali, basi mchezaji ambaye pengine anaweza kuwa namba moja ni Jean Charles Ahoua kutoka Ivory Coast. Hapa leo tunakwenda kuangalia Jean Charles Ahoua ni mchezaji mwenye profile gani, ametokea wapi, mazingira yake alivyo mpaka leo kuwepo katika kilele cha orodha ya upachikaji mabao wa ligi kuu ya NBC. Ikumbukwe yeye na Clement Mzize ndio vinara katika eneo hilo, wote ikiwa wamefunga mabao 10, lakini Jean Charles Ahoua ametoa assist 5, maana yake amehusika katika mabao 15 moja kwa moja ya wekundu wa Msimbazi katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Sasa Jean Charles Ahoua kabla ya kufika kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, background yake ni raia wa Ivory Coast. Alizaliwa kijiji cha Zikisso kinachopatikana kusini mwa taifa la Ivory Coast, na amecheza timu mbalimbali za mtaani ndogo, amecheza academies mbalimbali ndogo, lakini timu ambayo ilimtambulisha katika kandanda rasmi kwa maana ya kucheza top flight ligi kuu ya nchi ya Ivory Coast ni Sewe Sport ambayo inapatikana jiji la San Pedro, miongoni mwa majiji makubwa katika taifa la Ivory Coast. Sasa akiwa na kikosi cha Sewe Sport alikuwa akicheza kama winga anayetokea upande wa kushoto, licha kwamba ni nyota ambaye ana matumizi makubwa na mguu wa kulia. Ndani ya Sewe Sports alicheza kwa misimu miwili. Baadaye klabu ya Stella Adjame kutoka Abidjan, Ivory Coast ikahitaji huduma yake. Klabu hii pengine mashabiki wa Simba huenda wakaikumbuka zaidi. Ni klabu ambayo Simba walicheza nayo fainali ya kombe la CAF la mwaka 1993. Ilikuwa ndo hii Stella Adjame, ndo jina lake rasmi, lakini wengi wanaifahamu kama Stella Abidjan kutokana na eneo ambalo inatoka. Unajua miaka ya zamani klabu nyingi zilikuwa zinaitwa alafu inaitwa na jina la mji wanaotoka kwa ajili ya kuonesha utofauti na kuakisi hiyo ni timu ya wapi, na ndio maana tukawa tumepata timu kama Dar es Salaam Young Africans kwa mazingira ya muktadha wa Tanzania, tukapata Canon Yaounde, tukapata Tonnerre Yaounde, tukapata Coton Sport de Garoua. Garoua ni mji ambao wanatokea. So hiyo ni mifano ya mazingira hayo na ambayo klabu hii ya Stella Adjame ilikuwa ikiitwa Stella Abidjan kwa ajili ya watu kuweza kufahamu kiurahisi zaidi. Sasa akiwa ndani ya kikosi cha Stella Adjame alifanikiwa kucheza ndani ya misimu miwili tu, msimu wa 2022-23, msimu wa 2023-24. Ilitosha kwake yeye kucheza hapo, na baadaye akashinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast. Ndani ya msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi cha Stella alifanikiwa kufunga mabao 6 akitokea upande wa kushoto kwa maana ya winga. Lakini msimu wa pili ulipoingia alikuwa na performance bora zaidi kwa maana alifunga mabao 12 katika ligi na kutoa asisti 9. Yes, maana yake alihusika katika mabao 21. Sasa msimu huo Jean Charles Ahoua alicheza michezo 21. Tafsiri yake kila mchezo aliocheza alihusika angalau kwenye bao moja, kama sio kufunga basi ni kuasisti ili mwingine afunge. Ndani ya msimu huo performance yake ilikuwa bora kweli kweli, na alihusishwa na klabu mbalimbali kubwa ikiwemo Racing Abidjan ambayo inapatikana pale pale jiji la Abidjan na ASEC Mimosas ya Ivory Coast na yenyewe inapatikana hapo hapo katika jiji la Abidjan. Lakini isivyo bahati hakubakia ndani ya vikosi hivyo. Sehemu kubwa ambayo Jean Charles Ahoua ilikuwa akizungumzwa kwamba ndo ataelekea ilikuwa ni kwenye kikosi cha Esperance de Tunis au Taraji, wenyewe wanajifahamu, wanajitambua hivyo.
kama jina la Taraji, kama jina lao la utani. Wanatokea katika jiji la Tunis, Tunisia. Hii ni miongoni mwa timu zile zenye hadhi ya nyota 5 barani Afrika. Huyu ilikuwa akihitaji huduma yake Jean Charles Ahoua. Tetesi zilikuwa kubwa, vyombo mbalimbali, platform mbalimbali ziliandika juu ya deal hili, lakini haikufanikiwa kwenda kwenye kikosi cha Esperance, ingawaje sababu haikutajwa, ila iliandikwa kote, kwa maana ya Tunisia iliandikwa pamoja na Ivory Coast iliandikwa kwa mapana makubwa. Ambao walipata faida ya kumnasa ilikuwa ni Simba, lakini kabla ya kuingia Simba akiwa na kikosi cha Stella Adjame ndani ya msimu huo, kwa maana ya msimu ambao alishinda tuzo ya MVP, hakuwa top scorer, mfungaji bora, alifunga mabao 15. Anaitwa Guy Bedi Stefan ambaye anacheza kwenye kikosi cha San Pedro, timu ambayo inatokea katika jimbo ambalo anatokea huyu Jean Charles Ahoua. Alifunga mabao 15 na kuwa mfungaji bora wa ligi hiyo. Tuzo mbalimbali zilitolewa, lakini Jean Charles Ahoua alifanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora kwa msimu huo kwa performance bora ambayo aliionyesha. Licha ya hayo yote, timu yake ya Stella Adjame ilimaliza katika nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu ya Ivory Coast kwa msimu huo. Nafasi ya kwanza ilikwenda kwa San Pedro, Racing Abidjan, Stade Abidjan, ASEC Mimosas na Stella Adjame walimaliza katika nafasi ya 5. Na cha kustaajabisha zaidi, cha kukuonesha kwamba ni nyota wa aina gani, klabu ya Stella, timu yake aliyotoka msimu huo, ilicheza michezo 30 katika ligi kama ilivyo ligi, lakini ilifunga mabao 29. Katika mabao 29, Jean Charles Ahoua alihusika katika mabao 21 katika michezo 21 ambayo yeye aliicheza. Hii inakuonesha ni mchezaji wa daraja gani, ni mchezaji ambaye performance yake ilimtosha kushinda tuzo hiyo ya MVP. Sasa swali kubwa ambalo tuko nalo tunajiuliza, je, Jean Charles Ahoua atafanikiwa kutetea MVP wake akiwa katika ligi nyingine tofauti? This time around yupo katika ligi kuu ya NBC na ligi hii MVP wake ni Stephane Aziz Ki. Yes, sasa Stephane Aziz Ki aliwahi kuwa MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu wa 2021 2022. Alipokuja Tanzania msimu wa 22 23 hakufanya vizuri. Msimu wa 23 24 akachukua tena MVP. Maana yake ndani ya misimu mitatu ameshinda MVP katika ligi mbili tofauti, lakini tofauti ni kwamba msimu mmoja ulipita. Jean Charles Ahoua mpaka sasa performance anayoionyesha katika raundi 19 ambazo Simba wamecheza tayari ameshafunga mabao 10 na ndio yuko kileleni katika orodha ya upachikaji mabao akiwa sambamba na Clement Mzize, lakini pia ana assist 5, amehusika katika mabao 15 ya wekundu wa Msimbazi ambao wameyapata msimu huu. Hii inaonyesha kwamba ni mchezaji wa hilo daraja, na ikumbukwe Simba ni kama wana timu mpya hivi, kwa sababu timu ambayo ilicheza msimu uliopita na misimu kadhaa hapa nyuma imekuwa tofauti. Miongoni mwa maeneo ambayo wekundu wa Msimbazi ilikuwa hauwagusi ni juu ya nyota wao wa kimataifa wa Zambia kwa wakati huo, kwa maana ya Clatous Chama, nyota ambaye alikuwa akimpenda kweli kweli, lakini baadaye akatoka kwenye kikosi hicho na kwenda kujiunga kwa watani wao kwa maana ya Young Africans. Ujio wa Jean Charles Ahoua ni kama umeziba lile pengo la Clatous Chama. Jean Charles Ahoua ndani ya msimu wake wa kwanza tayari ameshaanza kuonesha cheche za kutosha. Mpaka sasa tupo katika raundi ya 19. Jean Charles Ahoua tayari ndo kinara wa upachikaji mabao sambamba na Clement Mzize, tofauti wanapishana katika goals involvement. Nani ambaye amehusika kwenye mabao mengi ni Jean Charles Ahoua.